Mtoto, piga kazi, muda wako Lidia. Na siku tano mimi naye dada akamwambia, oh, kula chakula vumilia, uliyataka mwenyewe kutuletea wifi. Mama akasema usiachike ukakubali. Ah, Lidia, you are doing very nice job.
Thank you.
Very nice job. Mungu akubariki.
Na hiyo ni mashavu yangu.
Nitumie nyimbo yako nikufanyie promo.
Naam, soon.
Mimi hapa nimejitoa mwili mzima. Na nitakukaribisha gorofani siku moja, hujaolewa.
Na video hiyo ni ya kwake Mwijaku akiwa na Lidia ambaye ni miongoni pia mwa wadada ambao kwa sasa hivi wanaonekana kwamba wana kipaji kikubwa zaidi kwetu hapa Tanzania, lakini pia kauanza mwaka vizuri kabisa kama ulivyoona hapo. Lakini kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa zaidi kwenye video hii ni baada ya Mwijaku kumwambia kwamba Lidia atoe ngoma yake mwenyewe, alafu atamsapoti kwa kumfanyia promotion, lakini pia atamsapoti kwa hali na mali, atajitoa kivyovyote vile kuhakikisha kwamba Lidia anafika mjini zaidi ya hapo ambapo alipo, lakini kuhakikisha kwamba Lidia pia mziki wake unafanya vizuri zaidi. Watu wengi zaidi wamempongeza Mwijaku bana kwa kuweza kumsapoti, lakini sio tu kumsapoti kwa sababu hakuna kitu ambacho ametoa mfukoni au amefanya nini kumpa, lakini yeye kitu ambacho watu wengi zaidi wamempongeza Mwijaku ni baada ya Mwijaku kumwambia tu kwamba yeye atoe ngoma, alafu yeye atahakikisha kwamba anamsapoti, atahakikisha kwamba anamfanyia promotion ya kutosha, atahakikisha kwamba atakuwa naye bega kwa bega mpaka nyimbo zake zote ambazo atakuwa anazitoa zinafika mjini. Na binafsi nimeona pia ni kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu kwa sasa hivi tunafahamu kwamba Lidia yuko sokoni. Tunafahamu kwamba Lidia sasa hivi anafanya vizuri zaidi na watu wanamfuatilia. Kuna tension kubwa zaidi ya Lidia ambayo kwa sasa hivi ameshaiweka, jambo ambalo akiitumia pia nafasi ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, akiitumia pia nafasi ana uwezo wa kwenda far zaidi, na mwisho wa siku mziki wake ukakua. Kwa mfano, kuna watu mbalimbali ambao walitumia pia nafasi kama hizi wakafanya vizuri. Kwa mfano tunavyomzungumzia Kayumba, ni miongoni pia mwa wasanii ambao walitokea BSS, na baada ya kutoka tu, baada ya kuzungumzia wakiwa wanaachilia madude yao na yamefika sokoni na yanafanya vizuri. Mtu mwingine pia ambaye naye pia aliongelewa zaidi na alipitia kwenye mikono ya Salama pamoja na Master J, hatuwezi kumwacha pia kumzungumzia mtu kama Barnaba ambaye mpaka kwa sasa hivi anafanya vizuri zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So kwa alichokifanya Mwijaku pia ni kuonyesha pia support kubwa na kuonyesha pia umuhimu wake. So anachotakiwa kukifanya pia Lidia ni kuhakikisha kwamba anafata na anazingatia yale ambayo Mwijaku amemwambia, aachie ngoma, watu watamsupport na mtaani pia watamfahamu na watamjua zaidi. Maoni yako pia ni yapi juu ya hicho ambacho Mwijaku ameweza kukimwambia hapo? Unaweza ukaniandikia hapo chini na mimi pia nikasoma ujumbe wako. Lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kwa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha.